Naam, mtazamaji wa Kariakoo Media, hapa unapopaona ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hii ndipo sehemu ambako tutakapokwenda kushuhudia tamati ya hii leo ya michuano ya Ngao ya Jamii katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hakika kumefana, kumefana kweli kweli, na hapa ndipo sehemu ambako tutakapokwenda kushuhudia mbungi ambalo linatarajiwa kupigwa majira ya saa 9 alasiri, mchezo wa utangulizi wa kutafuta mshindi nafasi ya tatu kati ya klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Kumbuka ya kwamba kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kutolewa dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans kwa idadi ya bao 1-0, bao likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Lakini huko kwa Wagosi wa Kaya Coastal Union waliweza kuondolewa katika uwanja wa New Amani Complex pale visiwani Zanzibar dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC kwa idadi ya mabao 5-2, na mchezo huo umewafanya au wachezaji timu mbili za Simba pamoja na klabu ya soka ya Coastal Union Wagosi wa Kaya kwenda kuanza katika mchezo wa ufunguzi wa kutafuta mshindi wa tatu ambao unatarajiwa kupigwa kunako majira ya saa 9 alasiri. Lakini hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za usiku tutakwenda kushuhudia mbunge nyingine kati ya klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC. Shauri lako ni kuona nani anachukua Ngao ya Jamii kuelekea katika ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2024 2025. Sisi tukiwa kama Kariakoo Media tumekwisha kutia nanga hapa kwa ajili ya kukuhabarisha taarifa zote zitakazokuwa zikihusu michezo yote ambayo itakayokuwa ikipatikana hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Anza kuwa nasi kuanzia hivi sasa mpaka tamati ili uwe kwanza kupata taarifa zote zinazohusu michezo katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Tuko live, tuko live, tuko live katika dimba la Benjamin William Mkapa. Naam, hapo unavyokwisha kuona ni katika dimba la Benjamin William Mkapa ambako tunakotarajiwa kwenda kupigwa mbungi kali kweli kweli katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Ni kati ya klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo wa fainali. Lakini hapo baadaye tunatarajia tena kwenda kuona mchezo mwingine ambao utatarajiwa kupigwa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, si wengine ni klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya soka ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Kama unavyokwisha kuona hali ya uwanja jinsi ilivyo, lakini pia vile vile mashabiki ni wachache bado hawajaanza kuwasili katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Shauku lako ni nini haswa? Sisi tuko tayari kwa ajili ya kukuhakikishia tunakupa taarifa zote ambazo zinabidi uzipate ukiwa ndani ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kama bado haujasubscribe, ni wakati wako muhimu na wakati wako sahihi kabisa wa kufanya hivyo, ili wa kwanza kupata taarifa zote zitakazokuwa zikijiri ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa na nje ya dimba la Benjamin William Mkapa, ili basi kuhakikisha kwamba kuna taarifa ambazo kede kede zipo, nasi pia tumejipanga kwa ajili ya kukuletea taarifa hizo. Hii ndiyo Kariakoo Media.
Hapa ni katika dimba la Benjamin William Mkapa, sehemu ambako kunatarajiwa kufanywa makubwa hii leo siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Ni makubwa katika soka la mpira wa Tanzania, nikiwa namaanisha leo hii katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ndiko sehemu pekee ambako tutakapokwenda kushuhudia mbungi ya ngao ya jamii. Kumbuka ya kwamba leo ndiyo tamati na leo ndiyo tamati itakayofanyika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ni kunako majira ya saa 9 za alasiri, majira ya mchana, tunatarajia kuona mchezo baina ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Lakini kwa hapo baadaye tutakitarajia tena kukiona kunako majira ya saa 1 kamili za usiku, tutakwenda kushuhudia mchezo baina ya klabu ya soka ya Azam FC dhidi ya klabu ya soka ya Yanga Africans, ikiwa ni fainali ya michuano hii ya ngao ya jamii. Una shauku la kumwona nane haswa akitoa ubingwa msimu huu katika dimba hili la Benjamin William Mkapa? Nani ambaye unahitaji aweze kuwa bingwa wa msimu huu wa mwaka 2024 2025 katika ngao ya jamii kuelekea ufunguzi wa pazia ya ligi kuu Tanzania bara mnamo 2024 2025? Basi sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha. Kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa interview hii ili uwe wa kwanza kufahamu kile ambacho kinachoendelea.